Unajua leo niko na furaha sana. Na yote kwa sababu ya hichi tulichokifanya. Mimi nahisi kimetusogeza mpaka hatua fulani hivi na kutufanya tuna furaha sasa hivi.
Ni kweli. Ya, ni kweli.
Yule mpuzi mimi nahisi huko saizi alipo tumeshauwasha moto mkubwa sana. Hata kaka yake na Swaiba sidhani kama atamuelewa. Vile vile hata Swaiba,
Pia naye hawezi.
kwa sababu moto tuliouwasha hauzimiki na maji. Hata afanye nini hawezi kuuzima moto huu. Nikutoe tu wasiwasi kwamba sio muda atarudi tu pale nyumbani, na akisharudi nimepanga kitu kikubwa sana kwa ajili yake.
Kitu gani hicho?
Nitahakikisha katika maisha yake yote hatokaa akapata furaha pale, na nipo tayari kufanya chochote atoweke pale. Ni bora hata apotelee mbali au ikiwezekana atekwe tu.
Atekwe tena? Bana, usiseme hivyo. Hiyo mipango mingine tutapanga akirudi. Akishafika ndio kupanga mipango mingine. Sasa mbona unaongea masuala ya kutekwa tena?
Hatuna muda kwa sasa hivi. Kilichobaki muda wetu ni kumfanyia vitimbi na kumtesa mpaka ajutie katika maisha yake kutuona sisi na kutujua pia ajutie. Hivi unajua kiasi gani mimi namchukia yule? Unajua kiasi gani simpendi hata kumuona tu hata kwenye maisha yangu. Mo, kumbuka mipango yetu mimi na wewe. Sawa. Lengo letu ni hili, kumfanya ateseke katika maisha yake, kumfanya aondoke pale nyumbani. Hii ndio kwanza trailer tu, ila picha kamili inakuja na akae tayari, kwa sababu vita niliyoipanga mimi hawezi chomoka.
Sawa basi.
Musu, unaniamini?
Ndio.
Basi naomba akae tayari kwa kunisapoti na kuona matukio yanayokuja kufuata. Billy namsikitikia sana kwa sababu kuna moto niliyomwandalia anakuja kuukanyaga, sio muda, atajuta katika maisha yake.
Namba naofanya na umri wake havifanani.
Mu! Mu! Samahani, namhitaji Mu.
Hiyo ndo salamu au hapa ni kilabuni?
Namhitaji Mu.
Kwenu hamna wakubwa wewe? Mimi na tumeonana leo. Tuna siku ngapi hatujaonana?
Okay, samahani. Unaweza ukaniitia Mu?
Mu! Mu! Kuna mgeni wako hapa.
Hii jamani, hii.
Mniache. Kwa hicho ndio chokuwa nakitaka, si ndio? Kwa kumbe yeye ndio ilikuwa mipango yako. Kwa pale chooni ndio msaada ulikuwa unautaka, si ndio? Kwa hiyo unaniita kichochoroni, kumbe una mipango yako umepanga. Umepanga plani zako unigombanishe mimi na Pengo, si ndio? Wewe unachotaka kwangu mimi ni nini? Mimi sikutaki. Nimeondoka huko kwenu kwa kunifukuza. Wewe na dada yako mmenifukuza, si ndio mlifanya? Ukaona haitoshi, wewe na Kwacha mkashirikiana kunifukuza mimi kwa kunikatazia chumba changu, si ndio? Nimeondoka, nimewachia funguo, nimeweka kila kitu changu ndani, lakini bado unanifuata. Unachotaka kwangu ni nini? Mimi sikupendi. Na ndio maana nikaanzia mapenzi yangu mimi na Swaiba. Nimekuachia Kwacha wewe mpenzi wako, nimewachia Kwacha wenu. Unataka nini kwangu? Sikutaki. Mungu nisikilize. Nimekuachia Kwacha wako anzishe mapenzi na Kwacha. Mimi wewe sikutaki.
Mu. Naomba sogea hapa. Umemfanya nini kijana wa watu?
Nakuuliza. Kwa sababu kijana yule mimi nimembakisha hapa kwa kukuheshimu wewe. Na wewe ndio uliniambia abaki hapa kwa sababu unampenda. Sasa inakuwaje leo anakuja hapa mnaanza kugombana hadharani, alafu mpaka majirani wamesimama wanawaangalia. Huoni kama mnajizalilisha? Mdogo wangu, naomba uwe na msimamo. Kama unataka mpenzi uwe na mpenzi huyu mmoja. Usichanganye changanye. Unanielewa eh? Sipendi hii hali ijirudie tena. Kwa sababu hauzaliliki wewe, nazalilika hadi mimi dada yako. Inaonekana sikulei vizuri, sikuelekezi yale yaliyo mema. Tunaelewana?
Know that you are good enough. Please don't give up when things get tough.
Nimekuletea ufunguo ili uweze kuchukua vitu vyako uondoke.
I know, I know, I know, I know.
Hali njema.
Mungu. Unajua ni jaziba tu ndo ambayo imenifanya mimi niongee maneno haya yote. Kelele zote ni nahisi kuvurugwa. Kwa hiyo kama itakuwa nimekukosea pale, naomba unisamehe. Ni jaziba tu.
Mimi nimekusamehe Bill, tangia mbele pale nimeshakusamehe, nilijua tu ni hasira. Ila tu nimekuletea funguo sasa hivi uchukue vitu uende kama ulivyosema pale upo.
Yaani ninachomaanisha kama nimekuongelea vibaya pale, naomba unisamehe.
Lakini mimi nimeshakusamehe, mbona naomba msamehe mara mbili mbili? Mimi tayari nishakusamehe. Unataka kuondoka sawa, mimi nimekubali, nenda. Chukua funguo, ingia ndani, chukua vitu vyako, nenda. Muda unazidi kwenda, utachelewa unajua.
Please, naomba unisamehe.
Mimi nimekusamehe, mbona unakuwa hivyo? Chukua vitu uende. Maisha mema.
Okay, sawa. Naam.
Sasa unataka kwenda, utaenda wapi?
Sasa mimi naondoka naenda wapi Mungu? Yaani sasa yaani sielewi sasa ni nini kinachoendelea sasa, maana kila kinachofanya naona kinarudia mimi sasa. Kule umeharibu, huko tena unanifukuza. Kwa maana yake yani
Lakini sitaki kukufukuza. Wewe ndo unataka kuondoka, mimi sitaki uondoke.
But don't let them ruin our beautiful rhythms. Fire on fire, would normally kiss with this much desire. Together we're winners. They say that forever can turn into table sevens, but don't let them ruin our beautiful rhythm.
Kipenzi, Kiukweli mimi nimefurahi sana kuona umerudi tena nyumbani. Yaani nimekumisi sana, umekaa muda mrefu sana kule. Ila umerudi hapa ndani sawa, lakini naomba uwe makini sana.
Makini na nini?
Naomba uwe makini sana Kwacha baby. Kwacha sio mtu mzuri kabisa yani.
Yaani Kwacha na mipango gani na wewe?
Kwacha yeye ndo kapanga mpango mpaka kule kaka Swaiba akatufumania. Alafu vile vile pia yeye hapo ana mipango.
Kwa unamaanisha kama unaijua mipango yote, maana yake mlipanga mipango kunifanyia mimi, si ndio?
Hapana kipenzi, mimi siwezi kufanya hivyo. Unajua ninavyokupenda, nafanyaje mipango wewe utekwe au ufe kweli, mimi nitaishije?
Na mipango mikubwa sana juu yake. Yaani ikiwezekana atoweke kabisa, kwa sababu sitamani kumuona kwenye macho yangu wala kwenye maisha yangu. Hivi wewe unajua mimi ananiumiza kiasi gani? Hivi unajua namchukia kiasi gani? Nishakwambia mara ngapi mimi namchukia huyo? Yaani bila huyo mimi nilikuwa naishi maisha yangu kwa furaha na kwa amani. Lakini mpumbavu huyu ndo amekuja kuharibu mimi maisha yangu. Inafika hatua mpaka najuta kwa nini nilikuja kupanga hapa. Najuta hata kwa nini nimejuana na nyinyi. Najuta hata kwa nini nimekutana na yeye. Mimi sio kuishi hivi ujue. Afu mimi nilikuamini wewe. Afu niliamini kwamba nipo na mtu ambaye ananirespect, mtu wa pembeni yangu. Da, kumbe unaniektia yani. Yaani kumbe unanichora. Yaani unanitumia vile unavyotaka wewe, ni mradi kufanikisha malengo yako, si ndio hivyo? Sawa, okay, umefanikiwa sasa. Umepata kile ambacho unachokistahili, ila mimi umeniacha na maumivu, si ndio hivyo? Yaani Mungu usichokijua katika siku ambayo umeniumiza basi ni leo. Mungu umeniumiza sana yani. Mimi nilikuamini. Mimi nilijua niko na furaha yangu. Mimi nilijua nimepata mtu ambaye da sasa tukaanzisha maisha yetu afu tukaishi kwa furaha sana. Lakini ndio kwanza ile furaha yangu nazidi kuididimiza chini, nazidi kuteseka. Sawa, sawa, unalizika wewe na ulichokipata. Ila kitu kimoja Mungu usichokijua. Oya mwanangu, wewe usiniangalie. Yaani nakuchukia, yani katika namba moja anayekuchukia basi ni mimi. Yaani nahitaji hata utoweke yani katika mji huu, kwa sababu wewe ndio unanifanya mimi nakosa amani. Mu. Yaani usichokijua yani. Yaani usichokijua umenikosea. Afu katika siku ambayo imeniumba basi ni siku ya leo. Unajua kiasi gani mimi nilikuwekea imani wewe? Sawa, wewe umefanikiwa ulichokuwa unakitaka. Ila tunaamini umemaliza. Basi ngoja mimi nikuonyeshe kwamba ndo kwanza picha inaanza. Mimi si ndo nimesababisha huyu karudi hapa. Basi na uwezo wa kufanya huyu akaondoka tena na asitoweke na asirudi tena hapa.
Aondoke mtu hapa.
Eh?
Nimesema hivi, hapa aondoki mtu. Anaondoka hapa wewe kama nani? Unajua sababu ya mimi kumrudisha hapa? Huyu ni furaha ya mdogo wangu. Ndio maana nimeamua kumrudisha mali hapa. Wewe kama nani ukatake yeye hapa aondoke? Yaani mimi sasa hivi ninaweza nikabadili maamuzi, wewe ndio ukaondoka, huyu akabaki.
Ah. Sawa. Furaha mdogo wako sio?
Ndio.
Okay. Na vipi kuhusu mimi?
Wewe kuhusu nini? Chakula cha usiku uli? Uogi? Upate huduma zote za msingi? Tena sasa, huduma zote unazozipata ni juu yangu mimi. Kumbe bado namhitaji mdogo wangu eh?
Ah. Kwa ndicho unachokiamini eh?
Kwani uko unamwambia nini? Yaani nimesikia kila kitu kila kitu ulichokuwa unakiongea nimekisikia.
Labda kuna kitu tujakielewa. Kuwa na wewe haimaanishi kwamba ndo unajua kila kitu changu. Hivi wewe labda ushawahi kuniuliza juu ya maisha yangu? Ushawahi kuniuliza before nini ninachokipitia? Au ushawahi kuniuliza kwa nini nashindwa kudumu kwenye mahusiano mpaka nimekutana na wewe?
Kukutesa ndio kuna kuruhusu wewe kuingilia mahusiano yao.
Wewe unataka mengi.
Usi unataka kujua kitu gani nachopitia? Utanikuta chumbani.
Naomba uwe makini sana. Kingine, jitahidi kuwa na msimamo. Simama kwa mtu anayekupenda. Usiyumbeyumbe, yaani wewe usiwe bendera fata upepo. Nafanya haya yote kwa ajili yako wewe. Unanielewa? Kuwa makini.
Hivi Mu, unaamini kuwa mimi ndo mwanaume sahihi kwako?
Ndiyo naamini Bill, na ndio maana napambana sana kwa ajili yako.
Na unaamini mimi nakupenda?
Ndiyo naamini hilo, naamini kuwa unanipenda tena sana.
Hivi kwa nini unapenda kunichanganya na kunivuruga kichwa changu kila siku? Una matatizo gani wewe? Kwa hiyo umeona haitoshi sasa. Umenizalisha mbele ya mdogo wako pamoja na yule mpumbavu, umelizika? Ulichokuwa unakitaka umekipata. Sikia wewe, mimi na wewe tumejuliana ukubwani tu na tukapendana na tukajenga mahusiano. Ila mahusiano yangu na wewe isiwe sababu ya wewe kuninyanyasa na kuniona kwamba kila kitu unanimudu, sawa? Yaani katika maisha yangu sijawahi kufugwa na mwanamke. Mimi mwenyewe mwanaume naweza kutafuta pesa na nikajimudu, na ndio maana ulinikuta nimepanga na maisha yangu. Umesikia wewe? Yaani katika maisha yangu huyajui. Tumekutana tu hivi, lakini hujui kwenye moyo wangu kuna kitu gani nimebeba na kitu gani napitia wewe.
Mimi siwezi kuona upumbavu na nikavumilia. Haiwezekani wewe ucheze na moyo wangu alafu mimi nishindwe kuongea. Nivumilie tu upumbavu. Labda kama ya macho yangu mawili hayajaona. Na laiti kama macho yangu yameona, siwezi kuvumilia upumbavu huo. Alafu nilishakwambia, kukupenda kwangu wewe isiwe shida. Tena sitaki majaribu kabisa, ila ulijue. Swala linaloitwa kuvumilia upumbavu siwezi. Umenielewa eh? Situmii udhaifu wako, ila nasema hivi, kama ulikuja kwangu mimi kwa ajili ya maslahi, uliamua kuja kwangu mimi kwa ajili ya mambo yako ili aweze kufanikiwa, hapa kwangu umefeli. Tafuta namna nyingine.
Okay, anyway, sawa. Nakubali nimekosea, nimekosea, nimekosea. Si unataka kunipa adhabu? Basi nipe, nihukumu.
Mimi siwezi kukuhukumu. Nakupenda sana ila nahitaji ubadilike. Yaani ukiona mpaka nimeongea, ujue nimevumilia, nimechoka sana. Sasa naona moyo wangu umejaa, bora nikwambie.